Makonde. Ai, hongera. Hamo, mganga wako sio tapeli mwamba. Pamoja na utoro wangu darasani, waliniambia ganda la mua la jana, chungu kaona kivuno. Kila mtu mwenye bando anaiona ulivyoikodisha Instagram kipindi hiki. Furaha yako ipo kwenye kilele bwana, si ndio? Wewe mwenyewe unaona video yako ukiwa gym na Kajala inabeba viewers nyingi kuliko link ya nyimbo mpya ya Kili unayotaka tuende nayo YouTube tukaitazame. Na hao ndio sisi wa Tanzania, mbali na ndui na unafiki wetu. Utatutambua pia kama watu wanaoabudu Injili tunaowapenda. Tunapenda wapendane pia. Ni kweli? Hivi ni kweli mnapendana Konde? Hebu kwanza ncheke. Hatuamini kama umemvesha pete ili upate mchango wetu wa sabuni na kabati la nguo au Clouds Digital wapate cha kukuzungumzia. Hatuamini hilo. Nawe Kajala, umependeza mwenzangu Mama Paula. Kwenye akili za Amo jua mwanamke wa furaha yake kuna mwili unaostahili hongera ya matunzo kwenye muonekano. Hii sio hadithi tena Kajala. Tunamjua Mwijaku na kicheko chake cha kejeli kisicho na content muhimu kila leo. Lakini kwenye hili kaweza kuuiba muda wake na kuandika komenti ndefu inayosomwa na wengi wasioamini kama ni yeye. Sio bahati mbaya ile Mama P. Bado mitaa haina shaka na upendo wa Kajala. Konde hakuandika kwenye ubao wake ndani ya Worldwide kuwa na uhitaji msamaha wako kiasi gani, wala kumtuma Angela kama wifi mwenye sauti ya madaha. Labda ushawishi wa mwanamke mwenzio ungeuelewa. Alikuja mwenyewe mbele yetu, tulishirikiana naye wana Huba Huru kukuaminisha kuwa asiyesamehe leo awe na uhakika wa kutotenda kosa kesho. Swali letu bado linaishi kwa Mama Paula. Sisi ndo mashabiki wa muziki na mapenzi. Tusiposema kwenye wimbo mbaya, tutauliza kama hakuna kilio kilichoondoa cheko la pete iliyopita. Tunajua unajiweza sana Mama Paula, lakini tuambie kuwa hakuna siri ya umaarufu wala jina la lebo linalorahisisha msamaha uliokurudisha.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Role model wa maisha vijana amekamatika. Kauli yako ya kuomba mtoko wa saloon, utaulizwa kama unatumia gari ipi kwenye ule msururu. Imani yetu inaishi kwenye uaminifu Mama Paula. Masikio kibao ya chuki yameshakufa. Hili la Konde usilinyime dawa ya kumpenda sana. Kesho sauti ikipamba mitandao kuwa una mwingine maarufu, na Hamo kila wimbo anaotoa ni kama underground anajaribu bahati yake tena, hata sisi tutaumia. Kaka, usisahau Mbujike ndiye anayeambukiza malaria. Kan, nipo kukukumbusha kuwa makini na usingizi wako, acha ujinga.